Demu mwenye jinsia ya kiume. Sehemu ya 4. Ilipoishia. Unabisha nini sasa wakati mimi nishajua ukweli? Sikia, mimi nilikuwa na mwanaume ila maajabu yalikuwa zero, ndo maana nikawa msagaji na najua na wewe umepitia niliyopitia mimi. Aisha aliongea kwa kujiamini akijua mimi ni msagaji mwenzake. Sikujibu chochote, nikapanda kitandani ili nilale. Njoo basi tufanye, aliniambia. Nilikataa ila kimoyomoyo nikajisemea, wejichanganye tu. Nikavuta shuka nikalala. Kabla hata hakujakucha nilishitushwa na sauti ya mahaba aliyokuwa anatoa Aisha. Niliamka na kumkuta anaangalia video za ex huku anajisugua kwa bibi. Nilipomuona hamu ilinijaa sana. Mashine yangu ilisimama kujiandaa na mashambulizi. Nilianza kumshika shika mapajani. Akuonekana kuwa na wasiwasi, nadhani alijua kuwa mimi ni msagaji mwenzake. Nilipanda mpaka kwenye kitumbua chake na kuanza kukisugua. Alianza kuhema kwa nguvu kama mtu anayekimbizwa, huku akiachia miguu kunipa uhuru wa kutalii kwenye buyu lake la asali. Nilitoa mashine yangu akuiona, maana alifumba macho kwa raha alizokuwa anazipata. Nikatumia nafasi hiyo bila yeye kujua, nizamisha mashine yangu kwake. Ikaingia yote. Umeniingiza nini, mbona raha hivi? Akujua kuwa ni muha wa ukweli. Akawa anatapa tapa huku anatoa miguno ya raha.
Ah. Ah. Ah.
Nilimkanyagia kweli kweli. Oh, kumbe tamu hivi. Alikuwa anatoa maneno ya kuonyesha kuwa kauelewa mchezo. Baada ya gemu, alikuwa na shauku ya kujua ni nini nilichotumia. Akujua kuwa ni mashine. Nikamwahidi kesho atajua, leo tulale kwanza. Asubuhi ilifika kama kawaida, nikaenda zangu shuleni. Jasmini nakaa naye kwenye dawati moja, ila leo akuja kukaa na mimi. Sikujua kwa nini, ila nilihisi labda mchezo wa siku ile ndiyo chanzo. Sabrina alikuwa anakaa dawati la mbele yangu. Niliona anamtumia vikaratasi Jasmini kama wanachati hivi. Sikujua wanachoongea, ila nilitamani sana kujua. Darasani aliingia Madamu Janeti akawa anafundisha, ila Jasmini na Sabrina bado walikuwa wanaendelea kuchati kutumia vikaratasi. Madamu aliliona hilo. Nyie wawili, mimi nafundisha, nyie mnatumi ana vikaratasi. Simameni nifateni ofisini na vikaratasi vyenu. Walitoka pale walipokaa kumfata madamu huku walionekana wana wasiwasi sana. Walielekea ofini. Ila baada ya muda alikuja mwanafunzi darasani. Bahati, unaitwa na Madam Janet. Nilijawa na wasiwasi. Kuna nini mpaka nimeitwa? Nilienda ofisini, sikujua nachoitiwa. Nilipofika nilimkuta Sabrina na Jasmini kwa Madam Janet. Wewe ndiyo Bahati? Ndiyo, nilimjibu huku na shauku ya kujua nilichoitiwa. Shika hivi vikaratasi usome. Nilisoma huku moyo ukienda kasi. Jasmini na Sabrina waliandikiana kuhusu mimi. Jasmini alimwambia Sabrina kuwa mimi ni mwanaume tena na ume mkubwa, na siku ile hatukuwa tunasagana. Kwa hiyo iko ndo mnachojifunza shule? Madamu Janeti aliniuliza baada ya kumaliza kusoma ile karatasi. Sikuwa na jibu la kumjibu, akaniuliza swali lengine. Yaliyo andikwa hapo ni kweli? Nyie nendeni jiandaeni kuwaita wazazi. Haliwaruhusu Jasmini na Sabrina. Tukabaki wawili. Njoo kwanza nikukague. Bila hata ya kunivua nguo alinishika mbele. Akakutana na muogo wangu. We mjinga, umeweka nini umu mpaka wenzio wanajua wewe ni mwanaume? Alikuwa anaongea huku anashika shika ume wangu.
Mimi nilikuwa namchora tu, anataka kuyamsha yaliyolala. Mbona kama kweli? Ila haiwezi kuwa kubwa kama hii. Alikuwa anajisemesha mwenyewe. Sasa wakati anaigusa gusa, mtalimbo ukaanza kunasa mawimbi. Mbona inatuna? Alinifunua sketi yangu na kutoa mashine. Wao, kumbe kweli. Una mashine nzuri sana. Sikia sasa, ukitaka jambo ili lisiende mbali. Leo njoo nyumbani kwangu usiku. Sawa Bahati kipenzi. Nilikubali ila nilikuwa naogopa sana. Mama kashaniita kipenzi moja kwa moja, nilijua tu anataka dudu. Sasa Madamu Janeti ameolewa na mume wake ni mwalimu pia. Tena shule moja. Niliogopa sana. Njiani kipindi narudi darasani, nyimbo ya Mario na Alikiba ilinijia.
Mke wa mtu tu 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 sumu.
Niliogopa sana kwenda kwa mke watu. Nilipofika darasani, Jasmini alikuwa wa kwanza kunifata. Vipi, umepigwa? Hapana, aliniuliza maswali tu. Hapo hapo Sabrina akaja. Eti kweli we ni mvulana? Ah, niacheni. Ujinga wenu ndio umesababisha matatizo. Nikawacha nikaenda kukaa. Muda wa nyumbani ulifika. Nikaanza safari ya kurudi nyumbani. Sio kawaida kurudi na mtu sababu njia ya kwenda kwetu hakukuwa na rafiki yangu anayekaa na mimi mtaa mmoja. Bahati. Sauti ya Jasmini. Alikuwa ananiita. Nilisimama kumsikiliza. Sema shida yako. Amna, usiwe hivyo, mimi na wewe ni marafiki wa muda. Na kuahidi sitomwambia mtu siri yako. Sawa. Nimekuelewa. Nilimjibu huku naanza safari. Subiri basi, mbona una haraka? Kwani kuna lengine Jasmini? Ndiyo, naomba niwe mpenzi wako. Nani? Mimi? Umekiwa wewe sio bure. Kwani kibaya kipi? Kwanza nataka tumalize ile mechi mana siku ile sikumalizia. Aliongea hivyo Jasmini. Sawa. Usije ukakimbia tu. Hata sikimbii. Basi Jumapili njoo nyumbani. Nitakuwa peke yangu, aliniambia hivyo na kuondoka. Sawa. Nilimjibu na kurudi nyumbani. Leo tena nilikutana na Nesi. Aliniita ila nikamlia buyu. Nilifika nyumbani na kuingia chumbani. Nilishangaa sana kwa jinsi nilivyomkuta Aisha. Itaendelea.